Hello viewers, mambo vipi? Habari za kazi, habari za kuamka. Ingawa saa hizi ni saa 6, saa 6 mchana, lakini habari za kushinda. Mambo yanaendaje? Yeah. Leo nataka tuzungumzie kuhusu hii surprise. Umeiona hii? Si inakaa hivi? Inakaa hivi. Surprise. Hebu soma hapo. Unaona imeandikwaje? Imeandikwa Google AdSense. Hii barua bwana nimepata kutoka YouTube. Wamenitumia hii kutoka YouTube. Sasa wewe ili uweze kupata hii ni lazima kuna hatua unatakiwa uzipitie. Ni kutokana na hizi kazi ambazo tunaendelea kuzifanya hapa YouTube. Kuna clip moja niliwahi kuelezea hapa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kuwa na YouTube channel endapo una shughuli zako unazifanya. Kama unafyatua tofali, kama unapika, kama unaremba, kama yani shughuli zozote unazozifanya ambazo yani ni maisha unazifanya. Kama mimi vile nafuga, nalimalima, napanda panda maua, nini, vitu kama hivyo. Unaweza ukavianzisha na wewe ukafungua chaneli yako ili uweze kufanya prosesi ya kama hii ambayo mimi sasa nimeifanya. Watu walikuwa wananiambia wewe nini bwana, tuelekeze sisi unalipwa. Hata kama nalipwa na YouTube, nalipwa na YouTube kwa sababu ninafanya kazi na wao, lakini silipwi na wewe. Nalipwa na YouTube kwa sababu ninafanya kazi na wao. YouTube wanakulipa endapo unafanya kazi kwa bidii, na watakulipa endapo utakidhi vigezo. Tunaelewana jamani? Ndio maana nasisitiza kwa wale wafugaji wadogo wadogo ambao wanaanza, ni vizuri ukawa na YouTube channel yako. Uwe unaonyesha, unatuonyesha, unatufundisha, unatuelekeza vitu mbalimbali ambavyo wewe unavifanya labda vinakufanya ufanikiwe katika shughuli zako. Mimi pia ni mdogo, nimeanza anza hivi, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu ninyi ndio mmenifanya kufika hapa leo. Bila ninyi nisingefika hapa. So niko hapa kukuambia asante. Nimepata hii barua kutoka YouTube ambayo ina ujumbe humu ndani. Ujumbe huu humu ndani unanihusu mimi tu, lakini wewe ukiwa na chaneli yako sasa, ukianzisha chaneli yako na wewe utapitia hatua hii. Tunaelewana bwana? Sasa hatua hii ukifikia ndipo sasa yani hatua hii ndio inakupa wewe kibali sasa cha kuanza kulipwa na YouTube kutokana na bidii yako ya kazi. Usidharau hicho unachofanya. Cha msingi ukifanye kwa moyo. Mimi huwa niko hivi, nikiamua nataka kufanya jambo langu, hey, yani nalifanya kwa akili yangu yote, nalifanya kwa nguvu zangu zote, nalifanya kwa maarifa yangu yote. Ninawekeza hapo. Unajua, ili upate pesa lazima utumie pesa. Huwezi kuwa na YouTube channel kama hauna pesa. Lazima uwe na pesa kidogo itakayokufanya wewe ununue bando. Ni bando unatumia kuupload hizo video. Mpaka video inakufikia wewe, lazima niweke bando, lazima niweke kifurushi cha mtandao cha internet ili kwamba niweze kukuletea wewe hiyo video unaiona. Kwa hiyo lazima ujinyime, hata kama ni kidogo ujinyime, ili walau upate tu kabando, urushe hata video moja, urushe hata video mbili, unaona eh? Kwa hiyo sio lazima wewe uwe na maelfu. Kama tungekuwa na maelfu tusingekuwa tunafanya hivi. Tunafanya hivi ili kujiongezea kipato. Kwa hiyo wewe kama una kuku wako, unaweza ukawaleta watu kwako kwa ajili ya kukutangaza kibiashara, lakini na wewe mwenyewe pia unaweza ukajitangaza kibiashara. Tunaelewana? Anaweza akaja mtu mwenye YouTube channel yako, anakuja anakuoji nini, mnaongea, mnamaliza, unaondoka, anaondoka na video yako, yeye anaenda kuweka kwenye channel yake. Kwa hiyo itampa kipato yeye. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na chaneli yako. Ukiwa na chaneli yako, vitu vyako unavifanya mwenyewe, unashuti, unaposti, unashuti, unaposti. Ikifika wakati YouTube wanakutambua. Wakishakutambua wanakupa process za kufanya, hatua za kupitia ili kwamba ufikie hatua ya wewe kuanza kulipwa. Kwa hiyo mimi nakushauri tu, kama unafanya kazi yako, hebu jitume. Jitume, fanya kwa bidii.
Mwisho wa siku na wewe utakuja kulipwa. Kwa wale wanafunzi wa Kadala, ninapokuambia fanya kitu fulani alafu rusha kwangu nikione pale, nina vitu vingi ambavyo nataka wewe ujifunze. Sio tu urushe hiyo video nione tu kuku, siangalii tu kuku, naangalia vitu vingi ambavyo nataka wewe ujifunze. Siku nyingine na wewe tuje tutembelee chaneli yako, tuje tuangalie video zako. Hautarusha tu hizo video for nothing. Mwisho wa siku na wewe utakuja kutambuliwa, na ukitambuliwa utapata hatua, utafikia hatua ya wewe kuanza kulipwa, kama ambavyo vile mimi sasa hatua hii nakaribia kulipwa. Bado sijalipwa, lakini hatua zinaendelea. Sasa hii ni hatua mojawapo kubwa na muhimu ambayo inanifikisha pale ambapo wote tunatamani kufika. Kwa hiyo nakushauri tufanye shughuli zako kwa bidii, kwa ubunifu, kwa upendo, wafundishe watu, waelekeze watu, yani wasaidie watu pale unaweza kusaidia. Unajua kuna vitu vingi tunavifanya, hatujui kama tunavifanya tunapata baraka kutoka kwa Mungu. Kuna baraka zinatoka moja kwa moja kwa Mungu zinakufikia wewe bila wewe hata kujua umepataje hicho kitu, lakini hujui Mungu ndo ameweka hapo mkono wake. Kwa hiyo wewe fanya vitu vyako vizuri, fanya kwa bidii. Mimi kuna watu wananipigia mpaka usiku. Ingawa niliwahi kusema jamani, naomba usiku msinipigie simu, tuwe tunaongea mchana, lakini watu mpaka usiku saa 5, saa 6 unasikia simu ti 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 ti. Unamuuliza nini? Mimi kuku wangu hapa ana mafua. Mimi nimewahi kusema hapa ndani mimi sio daktari. Sio kwamba kila ugonjwa naujua, hapana. Hata mimi mwenyewe huwa nachanganyikiwaga na magonjwa hapa kwangu, lakini huwa nahangaika. Kuna magonjwa ambayo yani lazima umfikishe daktari bandani kwako. Lazima daktari umfikishe bandani kwako. Lakini mimi sio daktari. Mimi ni mfugaji tu. Vitu ambavyo nakuletea hapa ni uzoefu ambavyo najifunza wakati naendelea kufuga. Hata wewe unavyofuga, utakavyokuwa unaendelea kufuga, baadaye utaona kabisa kuna vitu unavipata vya elimu kubwa, unaweza kuwasaidia watu. Kama unajua kupika bwana, we pika. Pika mapishi yako, tuambie leo tunapika mchicha, leo tunapika Chinese, leo tunapika kande, leo tunapika sijui nini, leo tunapika konokono. Maana watu wanakula hadi konokono. Pwani mpo. Watu wanakula hadi konokono, wanawaita kwa jina la Kiingereza ili kupunguza makali, wanasema snails. Watu wanakula mpaka snails. Tuonyeshe namna unavyopika, unavyowasafisha wale, unavyowatoa kwenye ile koko lao, unavyowasafisha mpaka unawafikisha wapi? Unawafikisha mezani. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Kuna vitu vingi watu hawajui. Ngoja nikwambie, watoto wetu wanaosoma mabwenini hawa hawajui kupika. Wana madigrii, wana masters, hawajui kupika. Wewe ukifungua chaneli yako ukamfundisha huyo mtoto kupika, umemsaidia. Lakini na wewe pia umejisaidia. So mimi leo nimekuja hapa kuwapongeza na kuwaambia asanteni sana kwa kunifikisha hatua hii, kwa kupitia video zangu, kwa kuangalia video zangu, kwa kukomenti, kwa kushare, kwa kulike, kwa kuniuliza maswali. Yani nawashukuru sana. Na ukiona swali lako sijalijibu, basi ujue sijapita hapo kwenye hiyo video. Lakini mara nyingi huwa najitahidi kuwajibu meseji zenu. Nikiona jibu lako, swali lako linahitaji maelezo marefu, na kuambia piga simu. Nikiona hujanipigia simu, basi natengeneza video kuileta ili wewe ikupe majibu. Kwa hiyo yani tunasaidiana kwa mtindo huu. Mimi nawashukuru sana kwa kunifikisha hatua hii, na hatua hii itatupeleka mbele zaidi. Lakini bado nakusihi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Lakini pia unapoingia kwenye video zangu, ukikutana na tangazo, naomba uliache ile tangazo lipite vizuri mpaka liishe, alafu video itaendelea. Naomba usiskipu video, usiskipu tangazo, na kuomba tu, niko chini ya miguu yako. Mimi sinakusaidia jamani, na wewe ndio unisaidie. Unisaidie kwa kusikiliza tangazo mpaka mwisho, alafu unasikiliza video yako. Ninaomba usiskipu hilo tangazo. Ukiona tangazo unaweza ukajikipu biza na vitu vingine. Video itakapoanza obvious utanisikia tu naongea. Naomba sana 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 Mungu akusaidie na Mungu akupe moyo wa kunisaidia. Usiskipu tangazo linapopita kwenye video unayoangalia. Asikudanganye mtu. Hizi video tunavozileta humu ndani tunatumia pesa nyingi. Yaani mimi toka nimeanza, ujue hii channel mimi niliifungua 2015. Lakini wakati naifungua hii channel 2015, 15 si 12, ndio nilikuwa tayari nimeanza kupitia changamoto ya miguu.
Nilisema hapo nimepitia changamoto ya miguu, nilipigwa na kansa ya ngozi, kwa hiyo imenisumbua sana, miaka karibu 6-7 imekuwa ikinisumbua. Kwa hiyo hiyo channel ilibaki tu dormant, ilikuwa haifanyi kazi yoyote. Naingia YouTube naangalia video za wenzangu nini nini hivyo, maisha yanaenda. Lakini mwaka jana nilipoamua tu kuanza kufuga maelfu ya kuku, nikaamua kuikumbuka chaneli yangu na kuihaisha, kuipa uhai chaneli yangu. Kwa hiyo kutoka mwaka jana mpaka sasa ndo kufikia haya mafanikio, kwa sababu nimekuwa serious na hii kazi. Ukiwa serious inalipa. Yaani ukiwa serious na kazi yako inalipa. Wewe tu jitume, jitoe, amua. Sasa nikikupigia mahesabu ya pesa nimetumia mpaka hapa hatua inafikia sio chini ya milioni 2 na kitu. Yaani kuupload tu hizi video kutoka mwaka jana, sema mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka huu, milioni 2-3 hivi kasoro zimefika na kupita. Ni pesa nyingi kuupload video, kwa sababu kwa siku unaweza kuupload video 2-3. Huwa najitahidi at least kila siku ni post, kila siku ni post. Na hiyo unapoposti kila siku, kila wakati, hiyo ndio inakusaidia wewe kugain zaidi pale kufikia malengo yale zaidi, uweze kukizi vile vigezo kwa mapema, lakini uweze kufikia malengo yale zaidi. Na utakapoanza kulipwa inakusaidia kupata pesa zaidi, nyingi zaidi, kutokana na vile unaposti mara kwa mara. Kwa hiyo ningekuwa nimeanza serious kipindi kile, saizi ningekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu ya matatizo ya kiafya sikuweza kabisa. Na kutia moyo na wewe, kila unachokifanya usicheze nacho, usikifanyie mzaha, kitakuja kukufanyia kitu kikubwa sana baadaye na wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo ukiamua kupiga kazi, piga kazi kisawasawa. Unaona mimi mara niko shambani, mara niko wapi, mara niko wapi. Nina changamoto ya miguu, lakini huwa natumia watu. Nina shilingi 10,000 na ibana, namuita mtu na kazi kangu, anakuja. Nilimie hapa, afu napanda mwenyewe. Yaani najitahidi tu nipande mwenyewe. Naweza nikapanda matuta mawili nimechoka, naenda kupumzika. Kesho asubuhi napanda mawili nimechoka, naenda kupumzika. Hivyo ndio nafanyaga mpaka unaona hivyo vyote unavyoviona. Nikipanda mimea yangu miwili nimechoka, naenda kupumzika. Hivyo hivyo kutokana na changamoto nilizonazo. Lakini kulima nini labda kidogo sana naweza nikashika kajembe kukwakwa, labda kupandishia migomba nini matunda hivi. Lakini kulima ile serious kwa hali nilionayo siwezaji. Isipokuwa natumia watu. Yaani maarifa ukiwa nayo hapa sio lazima wewe ndio ufanye. Sio lazima wewe ndio ufanye. Unatumia watu. Kwa hiyo lazima utumie pesa kutumia mtu kutengeneza kitu fulani ili baadaye hicho kitu ukilete YouTube. Lakini kukileta YouTube lazima utumie pesa. Unaona? Ndio maana anashauri kwamba watoto ambao wamemaliza vyuo hawana kazi, washaurini wafungue YouTube channel. Lakini wanapofungua YouTube channel, mzazi uwe supporter wa huyo mtoto. Kesho hiyo channel itakuja kufanyia wonders. Utakuja kushukuru. Inasaidia sana. Ukishaanza kulipwa, unalipwa kila mwezi, kila mwezi. Na vile wewe unavyozidi kutuma kazi na ndivyo malipo yako yanazidi kuflow kwako. Kwa hiyo unakuwa tu kama mtumishi. Nataka nikwambie wapo wanaomiliki YouTube channel wana mishahara mikubwa kuliko hata walimu. Wana mishahara mikubwa kuliko hata mapolisi. Wana mishahara mikubwa kuliko hata wafanyakazi wa serikali wengine. Yaani analipwa hela nyingi kwa mwezi kuliko hata wewe kwa sababu ya YouTube. Sasa hapo kwa mshahara ketu kadogo, tukiongeza na huku kidogo, si at least tunapiga hatua jamani. Ndio hicho ninachokizungumza. Usidharau kitu unachokifanya. Kama unasuka au unafuma, fanya videos, weka YouTube channel. Na kufungua YouTube channel sio kazi, ni unatakiwa tu uwe na Google account. Ukishakuwa na Google account yako wewe, una email yako kule Google, tayari wewe ni una account. Lakini ukiingia YouTube channel ya mtu yoyote ukacomment, tayari wewe una channel ya YouTube. Umebakia kuposti tu video. Kwa hiyo kama una comment kwangu, wewe una YouTube channel tayari. Kwa hiyo wewe ni kuposti tu vitu. Mimi watu wengi wanao comment huwa nawafuatilia kwenye channel zenu, kama kuna kitu na mimi kule nikakufanyie kitu. Yaani wote mnao comment napita kwenye channel zenu. Kuna mmoja amecomment juzi, naomba nisaidie kuku wangu sio ana shida gani sijui. Kuku wake wanafanya kama wameloa, sijui wameloa maji sijui. Naomba unisaidie. Nikamwambia nipigie simu tuongee, kuna maswali natakiwa nikuulize, hatuwezi kuongea kwa message. Hajanipigia, akasema nisaidie. Nikamwambia naweza kukusaidia lakini nipigie simu tuongee ili kwamba tujue tatizo liko wapi, au la umuite daktari. Hajanipigia mpaka leo. Nikasema ngoja nimfuate kwenye chaneli yake.
Nilipomfuata kwenye channel yake sijakuta kuku, nimekuta ni magazeti. Yeye ndo anafanya business ya magazeti kwenye YouTube yake, ana kama news hivi, anafanya habari za magazeti na nini na nini. Nikajiuliza huyu anasema habari za kuku, lakini hana kuku, ana magazeti. Sijapata majibu, namsubiri anipigie ili tuongee vizuri. Sasa kumbe ningefika kule kwenye channel yake ningekuta kuku, ningechunguza channel kwa channel ili nione, lakini nikasubscribe nikatoka. Sijui kwangu alisubscribe sijajua, lakini kwake nimesubscribe nikatoka. Kwa hiyo sasa ukiweka comment kwangu, naisoma comment yako afu nakuja kwako. Nakuja kwenye channel yako pia nafanya kitu kwako. Tunaishi kwa kusaidiana. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, ukiona tangazo kwenye video yangu naomba liache liishe kwanza, alafu wewe endelea kusikiliza video yako. Utakuwa tu umenisapoti sana. Nakupenda sana, usisahau kusubscribe. Nina furaha sana leo kwa sababu nimefikia hii hatua. Nimefikia hii hatua. Nimefurahi sana. Unaona bwana? Kwa hiyo na wewe nakuombea, kaza buti, hakuna kukata tamaa, tufike mahali kama hapa. YouTube inalipa. Tunaelewana jamani? Mungu awatunze sana. Kila la heri.